Kwa kumtegemea Yesu kuna nuru njiani mwangu, kumtegemea Bwana Yesu. Raha, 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 raha. Nina raha na salama. Raha, raha. Kwa kumtegemea Yesu sioni shaka wala hasara, kumtegemea Bwana Yesu.
Amen.
Nina amani kwake Mwokozi, kumtegemea Bwana Yesu. Raha, raha, oh, raha. Nina raha na salama. Raha, raha. Kwa kumtegemea Yesu. Ushirika mkuu, furaha yangu, kumtegemea Bwana Yesu. Nina baraka, amani pia, kumtegemea Bwana Yesu. Raha, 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 raha. Nina raha na salama. Raha, raha. Mea Yesu ni arisi kutembea naye, kwa kumtegemea Yesu. Naona nuru njiani mwangu, kumtegemea Bwana Yesu. Raha, raha, amina raha. Kwa kumtegemea raha, raha, kwa kumtegemea Yesu. Turudie ubeti wa pili huo. Ni halisi kutembea naye, ni halisi kutembea naye. Amen. Ni halisi kutembea naye, kwa kumtegemea Yesu. Oh, oh, ona nuru njiani mwangu, kumtegemea Bwana Yesu. Raha, raha, aha, raha. Nina raha na salama. Raha, raha,
Let us pray.
Acheni tuombe.
Our Heavenly Father, we come again before you this,
Baba yetu wa mbinguni, twaja mbele yako adhuhuri hii
knowing that you are in our midst.
tukijua hakika yuko miongoni mwetu.
You are the one only can stir our hearts.
Wewe ndiye tunaweza koroga mioyo yetu
God, you are the one who can make us to be down.
Bwana, wewe ndiye tu unaweza tuwezesha.
God, we depend on you.
Bwana, tunakutegemea wewe, endelea kutunenea.
Continue speaking to us. We have already seen the sign
Tumeona ishara
to alert us
ya kutuamsha
and to attract us
na ya kutuvutia
to be attention
ili tuwe waangalifu
that God, you are Come, you are going to speak,
Hakika Mungu unataka kutunenea na umetunenea.
and you have spoken to us. So God, thank you, because now there is a time this thing was a history,
Bwana asante, kwa sababu sasa kuna wakati mambo haya yalikuwa ni historia,
but now it's not a history.
lakini sasa si historia.
When we could read the Bible, we see that you led the children of Israel with a pillar of fire.
Tungesoma Biblia, tungeona uliongoza wana wa Israeli, tungeshangaa.
We could wonder. And now the pillar of fire,
Lakini sasa mwali wa moto
it is the Holy Ghost to us.
ni Roho Mtakatifu kwetu,
And to us is so good,
na kwetu ni mzuri sana, kwa sababu mwali wa moto kwa Kutoka kwa kwanza
because the pillar of fire in that first Exodus, he could not enter in the heart of the worshipper,
hangeingia ndani ya mwabuduo,
or he could not enter to those who he led,
hata hangeingia kwa wale aliowaongoza, lakini kwetu
but to us. You say he will be in us.
unasema utakuwa ndani yetu
Even he will lead us when he is in us.
na utatuongoza ukiwa ndani yetu.
And by that, we become children of God.
Kwa hiyo tunafanyika watoto wa Mungu.
I pray, Father, hear every cry and every prayer and every desire.
Naomba Baba, sikiliza kilio cha mmoja wetu hapa kwa maombi yote na hamu za mioyo yetu.
Who desire is a promise.
Wale wana hamu ni ahadi.
You say you will give us according to the desire of our heart.
Ulisema utatupa kulingana na hamu za mioyo yetu.
You are God who cannot lie.
Wewe ni Mungu ambaye huwezi danganya.
Father, help us, forgive us our sin, forgive us our trespass, forgive us our ignorance, our disobedience.
Tusamehe dhambi zetu, tusamehe kutokuelewa, tusamehe kutokujua, tusamehe kutokutii.
We repent.
Tunatubu.
Have mercy upon us, Lord.
Turehemu Bwana.
We have failed you, Lord.
Tumekushusha chini, tusaidie Bwana.
God, help us now. And we need you so much.
Tunakuhitaji sana.
Remember this, brethren, Lord.
Kumbuka hawa ndugu Baba.
You just see all their effort,
Angalia kujitolea kwao.
climbing mountain and valley
Wanapanda milima wakishuka ili waje mahali hapa.
to come to this place. They didn't come to see this place.
Hawakuja kuangalia mahali hapa, walikuja ili mkutane na wao.
They come here to meet with you. As you say, who sowed with tear, when they go,
Kama vile ulisema yule atapanda kwa machozi, wakienda,
they will go back rejoicing
amen, wataenda wakifurahia na wakitukuza
and glorify. Let them go back rejoicing,
Bwana. Wacha warudi makwao wakishangilia,
Father, knowing that you have done something
wakijua kuna kitu umewatendea ndani ya mioyo yao.
in their heart. And they can say that day,
Na wanaweza sema siku hiyo, mkutano ule, Bwana ulifanya jambo.
can say that meeting, God, you have done something. And we pray and believing in the name of Jesus Christ.
Na tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Let us open the Bible.
Amen. Tufungue Biblia zetu,
We take a few time only,
tuchukue muda kidogo,
because now, brother say yesterday we close early.
kwa sababu ndugu amesema jana tulifunga mapema.
Because we close early because we don't want darkness to get us here.
Tulifunga mapema juu hatukutaka giza itukute hapa.
There is no power.
Hakukuwa na umeme.
But you promise people to come back to pray.
Lakini
Uliambia watu waje wakuje wa?
uliahidi watu wakuja waombe, walirudi.
Did they come to?
Walirudi, walikuja.
They done very well, very good.
Walirudi. Walifanya mzuri.
Walikuja.
Amina.
That even we need some time to give people time
Hata tunataka wakati mwingine kuwapa watu wakati wa kuomba.
to pray. It's not only to listen.
Si kusikiliza tu,
They need to come to pray.
inahitaji wanakuja kuomba.
After they have here,
Baada ya kusikia
they must get in action.
waingie sasa kwa tukio lenyewe.
Let's go to the book of Joel.
Yoeli, kitabu cha Yoeli,
Joel chapter 2, paragraph 25 to 28.
Yoeli 2 mstari wa 25 hadi 28.
Natano. And then we go to the book of Malachi 4.
Alafu tuende Malaki 4.
Let's go. Joel 2. We are reading Joel chapter 2,
Yoeli 2
paragraph 20, 25.
mstari wa 25,
Sawa.
Let us read.
cheni tusome.
And I will restore to you the year that the locusts had eaten, the cankerworm, and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you.
Amen. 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 Amen.
And you shall eat in plenty and sanctify and praise the name of the Lord your God, who hath dealt wonders with you, and my people shall never be ashamed.
Amen. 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 Ashamed. Amen.
And you shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be ashamed.
Amen.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy.
Amen.
Your old men shall dream dream.
Amen.
Your young men shall see vision.
Amen.
And also upon the servant and upon the handmaid, in those days will I pour out my spirit.
Amen.
You can sit down.
Naweza keti.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Amen.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amen.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen.
Malachi 4, 5, 6.
Malaki 4 mstari wa 5 na 6.
Behold, I will send you the prophet before the coming of the greater and terrible day of the Lord.
Amen.
And he shall turn the heart of the father to the children, and the heart of the children to their father, lest I come and smite the earth with a curse.
Amen. Amen.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Now, Malachi 4
Sasa Malaki 4
and Joel 2.
na Yoeli 2.
Joel, he said, I will restore what?
Yoeli anasema nitawarudishia.
I will restore all what was eaten.
Amen. Nitawarudishia yote yaliyokuliwa.
All what was eaten by those insects,
Yote yaliyokuliwa na wale wadudu nitayarudisha yote.
I restore back.
Amen.
That's what he said, I will restore.
Amen. Hivyo ndivyo amesema atarudisha.
That's why we have a message called the restoration of the tree, the bride tree.
Na tuna ujumbe wa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi.
Yeah, the bride tree is the church.
Yes.
Na mti wa bibi harusi ni kanisa.
Restore, you see, to restore the bride tree wa bibi harusi, which is the church.
Angalia, kurudisha mti wa bibi harusi ambalo ni kanisa.
And now, you see, now God say, I will restore what was eaten.
Na sasa unaona, amen. Na Mungu anasema yeye atarudisha kile kilikuliwa.
And God is very wise.
Na Mungu ni mwenye hekima.
He said, I will restore.
Anasema nitarudisha.
And he said what was eaten.
Na anasema atarudisha kile kilikuliwa.
He start with restore.
Anaanza na kurudisha,
And then he ended there with, I will pour my spirit.
alafu anamalizia na nitamwaga roho wangu.
Amen.
And you know, the spirit, it was, he poured his spirit in the day of Pentecost.
Na unajua alimwaga roho wake siku ya Pentecost.
And that's the time that that tree stand.
Na hapo ndipo huo mti sasa ulisimama.
That's the time the church stand.
Hapo ndipo kanisa lilisimama.
That's the time the church was born.
Hapo ndipo kanisa sasa lilizaliwa.
That's the time the church was give birth.
Hapo ndipo kanisa sasa lilizaliwa.
Lilizaliwa in the day of Pentecost.
Amen. Siku ya Pentecost, kanisa la mwanzo.
Original church. After that, Then it comes this false doctrine.
Baada ya hilo, Alafu kukaja mafundisho mapotovu, ikakula kila kitu
It eat all, which was already in that tree.
ambayo ni ile ilikuwa kwa huo mti.
And then the church become formal.
Alafu kanisa likawa vuguvugu.
But there is a promise was already been.
Amen. Lakini kuna ahadi ilikuwa imeahidiwa. Amen.
God has already promised before I will restore.
Amen. Mungu alikuwa ameahidi na nitarudisha.
So he said about to restore
Amen. Akisema atarudisha.
before even the church, before it started.
Amen. Kabla kanisa halijaanza.
And he said even how he will pour the Spirit.
Na akasema vile atamwaga roho wake.
Then after he poured the Spirit, then those doctrine of those insects,
Alipomwaga roho wake, mafundisho hayo wa hawa wadudu,
which we know again is Satan.
alafu na tunajua ni shetani.
Then he come to restore what was already started, which was already eaten by those insects.
Amen. Naye Mungu akakuja kurudisha kile kilikuliwa na wale wadudu.
Eh?
Amen.
And now is the time now to restore. It has already been come.
Amen. Na sasa kurudishwa kumefika wakati wake.
Because now Malachi 4 and Joel,
Malaki 4 na Yoeli.
Malachi 4 is say, I will turn the heart of the children to their father.
Malaki inasema nitarudisha, nitageuza mioyo ya watoto kwa baba.
To return the heart of the children to their father is to restore back.
Kurudisha mioyo ya watoto kwa baba. Amen. Ni kurudisha.
To restore back what was there.
Ni kurudisha. Ni kurudisha kile kilichokuwa kule kwetu.
To us, he come to restore.
Amen.
He come to restore us what he has already done.
Amekuja kuturudisha sisi. Amen. Vile alivyofanya.
He come to restore us that.
Amen. Anakuja kuturudisha kwa hiyo hiyo.
No, anakuja kuturudishia kile kile kilichokuwa amekifanya kwa baba zetu.
Hiyo hiyo. Amen. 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 Amen.
Are you getting it?
Unaelewa?
Because when he restored back children of Israel to the land,
Kwa sababu amen, aliporudisha watoto wa Israeli kwa nchi,
he was restored them back where he has already given their fathers.
amen, aliwarudisha mahali alipea baba zao.
And today now he restored us back there
Na amen. Amen. Na leo anaturudisha pale pale
where he has already blessed our father.
mahali alibariki baba zetu.
You see?
Amen.
So when you hear restoration, it is not something new.
Ukisikia kurudishwa si kitu kipya,
He believes.
analeta.
He restore, like now you stole my Bible.
Haya, uchukue Biblia yangu, uibe Biblia yangu, ama uchukue cha nguvu mabavu.
Uibe. Or you take it by force. Me, when I needed this Bible, I say, you restore my Bible.
Nikiitaka hiyo Biblia yangu nakuambia nirudishie Biblia yangu.
I don't say you go to buy.
Sikukwambia uende ununue nyingine,
You believe to buy for me a new Bible.
sikukwambia ununulie mpya, taki mpya.
I don't need the new. Even if that new is like mine,
Hata kama hiyo mpya inakaa kama ile yangu, hiyo siyo iliyokuwa yangu.
it is not mine.
Amen.
It's not mine.
Hiyo siyo ile ilikuwa yangu.
Mine, I know mine.
Yangu naijua.
So I say, you restore my Bible.
Nakwambia nirudishie yangu.
So then God, he restore
Sasa Mungu naye Mungu anarudisha
what was there.
kile kilichokuwa pale mwanzo,
Yeah. He restored to us.
anaturudishia sisi sasa,
He restored us back to where, to that thing. He restored the Holy Ghost.
na anarudisha Roho Mtakatifu.
To make that again, it stand as the way it was, it stand.
Amen. Isimame kama vile ilisimama pale.
So you must understand.
Lazima uelewe.
He will restore all blessing that was in the first church.
Amen. Atarudisha baraka zote zilizokuwa kanisa la kwanza.
And when God come to do things, he don't do new.
Amen. Na Mungu akikuja kufanya mambo yake, afanye mambo mapya.
He does everything that he's done from the beginning.
Anafanya kile alifanya pale mwanzo.
Are you getting it?
Amen.
And you must listen what we are talking.
Na ni lazima usikilize maneno yale tunayoyanena
Because then you understand what God is saying in his word.
ili uelewe Mungu kile anachosema. Amen.
Not, let us go to the Bible, in the book, in the Old Testament, in the Eucharistics.
Twende kwa Biblia, Agano la Kale,
Mhubiri.
Mhubiri
Let us read chapter 3, paragraph 14.
3 mstari wa 14.
I know that
Amen.
whatever God does,
Amen. Amen.
it shall be forever.
Amen.
Get that point.
Kwanza shika hiyo. Shika hiyo.
Ebu
Kristo
Mhubiri 3.
Mhubiri 3 kitabu mlango wa aya yake 14. Hebu soma na usisome umalize.
14.
Sawa.
Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele.
Kile kazi aifanyayo Mungu itadumu.
Milele. Amen.
What God has done, it will remain for.
It will remain forever.
So he will never do anew.
Hatafanya nyingine jipya.
It will remain.
Itadumu hiyo.
Because I am the Lord, I change.
Kwa sababu pia yeye ni Mungu, habadiliki.
And God don't add experience.
Na Mungu haongezei maarifa.
No.
Hapana.
He made the decision, that decision is final.
Alifanya uamuzi huo, uamuzi hata anajua kesho.
Even he know even tomorrow. He know even another 10 years to come.
Hata anajua miaka ingine 10 ijayo.
And if we don't know, then he's like us.
Na kama hajui, yeye ni kama sisi tu.
And then he cannot be called God.
Hivyo hawezi kuitwa Mungu. Amen.
Now we continue.
Endelea.
Endelea.
Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu,
Aha. What? Ni nini hiyo? Haitakikani izidishwe na ipunguzwe.
wala ipunguze.
Ni gani hiyo? Ile kazi?
Ilifanywa na Mungu.
Ile kazi alifanya ambayo itadumu milele, haitaki iongezwe na haitaki
Amen. Amen. Haifai kupunguzwa ama kuongezwa.
ipunguzwe. Yeah.
Amen. You cannot add or subtract.
Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye.
He has done that, then people fear him.
Amen. Mungu amefanya hayo ili watu wamche Mungu.
You see?
Unaona?
I know that whatever God doth, it shall be forever.
Amen.
Nothing can be put to it, nor anything taken from it. And God doth it that men should fear him, should fear before him.
Before. Amen.
That which he hath been is now.
Amen. Amen. Amen.
15.
15. Yale yaliyoko yamekuweko, na hayo yatakayokuweko yamekwisha kuweko.
Uh-huh.
Amen.
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale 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 yaliyopita.
Amen.
Zaidi ya hapo, zaidi ya hayo naliona tena nchi chini ya jua.
No, leave now. He said this. That which he hath been is now, and that which to be hath already been.
Kile kilikuwacho. Yeah.
And God require that which is past.
Amen.
Require
Kudai,
is it is to restore which was.
kudai ni kurudisha. Na anarudisha kile kile tu kilikuwacho.
That he require what was the past.
Na anadai kile kilikuwa mwanzo kiwe sasa.
That is to restore it back.
Na hiyo ni kusema basi anikurudisha, anarudisha. Amen.
He want to restore that was,
Anarudisha kile tu kilikuwako, si kitu kingine kipya.
not new. That is to
Hiyo ni kusema
say there is a church.
kuna kanisa, kulikuwa na kanisa.
Kulikuwa na which he say I will build it.
Kanisa lile alisema nitalijenga, alafu
And then that church again is what he is required.
amen. Na kanisa hilo hilo ndilo analihitaji hapa,
Again, he don't add that church.
na haongezi kitu.
Usiongeze kanisa hilo.
Usiongeze kanisa hilo ama usilipunguze kutoka kwa kanisa hilo,
Or don't take one out of it. Because it's a perfect work.
kwa sababu ni neno kamilifu,
So now he said he will restore.
na ni yeye amesema nitarudisha.
If he will restore, he will restore the same church
Amen. Kama atarudisha, atarudisha kanisa lile lile kama vile lilivyokuwa, kwa nguvu zake, kwa usafi wake,
as it was in its power, in its purity, in its holiness.
kwa utakatifu wake.
Anything, everything, it will be there.
Kila kitu kitakuwa vile ilivyokuwa,
Not impersonation.
si kuiga. Amen. Amen.
Huh?
Amen.
It will be perfect as it was.
Litakuwa kamilifu kama vile lilivyokuwa pale mwanzo.
It will stand as it was stand.
Glory. Na litasimama vile vile lilisimama.
And it will be with its power.
Amen. Na litakuwa na nguvu na uweza wake.
So when he say he will restore, he restore the same thing.
Akisema nitarudisha, anarudisha kitu kile kile.
When he say he restore the children to their father,
Akisema nitarudisha watoto wa Israeli kwa baba zao kwetu,
no, kwetu. When he say I restore the children to their father,
au wakati anasema wakati wetu atarudisha watoto kwa imani ya baba zao, hiyo ni kusema
that to say will be sons.
sisi tutakuwa wana kwanza.
He don't come to restore people.
Sikiliza, harudishi wanadamu watu.
Even he was restore children of Israel to their Father's land.
Amen. Hata alirudisha watoto wa Israeli kwa nchi ya baba zao. Amen.
Now he's restored children now
Hata sasa anarudisha watoto
who already been born.
wale tayari wamezaliwa.
You see, let me tell you, if we will not be born,
Sikilizeni niwaambie, kama hatutazaliwa, hiyo ni kusema hatujarudishwa.
that to say we are not restored. Yeah.
Amen.
We must be born.
Unajua lazima kwanza tuzaliwe.
We must be born.
Kwanza tuzaliwe.
After we are born, then we are children who now can be restored.
Tukizaliwa, alafu sasa tunafanyika watoto. Watoto wale sasa wanaweza rudishwa, si wanadamu.
Not human being.
Amen.
And he don't bring a new thing, it's the same thing.
Na haleti kitu kingine kipya, ni kile kile. Amen.
This message of this prophet, it is which we see is a sign to give us attraction, then God to speak to us.
Ujumbe huu wa nabii huyu wetu sasa, na tumeona ni ishara ya kuvutia, alafu Mungu anene kwetu.
Let me read for you another message called God a Provided Way.
Ujumbe uitwao Mungu njia iliyotolewa.
And we see it, there is people, they are fearing what?
Na tuliona watu wanaogopa nini?
They are fearing new birth.
Wanaogopa kuzaliwa kupya.
That's why they have already bring other many things.
Ndio sababu wameleta mambo mengine.
And let me tell you, brother, and don't fear, brothers, how people they are coming to scare you.
Wacheni waambie wandugu, ndugu, wewe usijali watu vile wanakuja kukutisha.
Even don't listen what they are saying.
Hata usisikilize wanasema nini.
Let me tell you, don't even waste your time
Wacha nikwambie, hata usipoteze muda wako kusikiliza.
to listen. Waste your time seeking God.
Tumia muda wako kumtafuta Mungu.
Amen.
Don't waste your time by listening.
Unajua
Sometimes you're wasting time like Eve to listen the devil.
unapoteza wakati kama Hawa vile alipoteza wakati wake akisikiliza shetani.
He wasted his time to listen the devil and then he died.
Amen. Alipoteza wakati wake akisikiliza shetani alafu akafa.
Instead of Eve to stand with what God had said, you go to listen a new fellow
Badala asimame na kile Mungu alimpatia, anaenda kusikiliza mhubiri mwingine, yule aliyekuja kupindua neno la Mungu.
who come to twist the word of God.
Amen.
You follow what God had said.
Wewe fuata yale Mungu amesema.
You listen. You have a lot of time. You have a lot of time for you with God.
Amen. Wewe una muda tosha na Mungu.
Go and pray.
Enda uombe.
Yeah?
Amen. Enda uombe.
Read the Bible.
Soma Biblia.
God will guide you. Leave those people.
Amen. Mungu atakuongoza, wachana na hao watu.
Why you follow blinded leader?
Aha, mbona unafuata kiongozi ambaye ni kipofu?
He will lead you where?
Unadhani atakuongoza wapi?
To the ditch.
Atakuongoza kwa shimo.
Eh? Even now he say, like now you say, he say he know what?
Amen. Na sasa umesema ati wanajua nini?
Ati anajua Roho Mtakatifu sana.
Ati anajua Roho Mtakatifu sana hivyo.
That's what he say.
Yeah.
Si ndivyo alisema ati anajua, ati anamjua Roho Mtakatifu sana. Alimjuaje?
Sasa he know the Holy Ghost in which way?
Alijuaje?
He know the Holy Spirit in which way?
As we read here, another theology scholar.
Tumesoma hapa jamaa mwingine ambaye ni msomaji mwanatheolojia aliambia ndugu Branham,
He said, you, Brother Branham, you have speak about more the Holy Ghost, which you have speak for a long time.
umekaza sana kuhusu Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu tumemhubiri miaka yote.
But he said what?
Naye ndugu Branham akamwambia, sisi si kuhubiri tu, tunampokea.
We is to receive. It is not to say, it is to receive.
Sio kusema, ni upokee.
Tunampokea.
Amen.
And go, we are receive him.
Sisi ni kupokea, tunapokea.
It is not to say about him.
Sisi si kusema kumuhusu. Amen.
The important is to receive.
Hey, haleluya. Umuhimu ni umpokee ndani yako.
He know what?
Anajua nini sasa?
And he have never received.
Na hajapokea kwanza.
Eh?
Hajapokea.
Brother, if you get somebody like that ask you, he know about the Holy Ghost.
Ndugu, ukikutana na mtu anasema anajua Roho Mtakatifu,
Tell him, explain me the way you receive.
mwambie ndugu, si mambo mengi.
Simple question.
Nieleze vile ulipokea. Ulipokeaje?
Explain, live how you know.
Hebu nieleze. Ni sawa unajua, sikatai kujua kwako unajua, lakini nieleze ulipokeaje, hatua zake ili upokee.
Explain how you receive.
Nionyeshe.
Eh? Eh? There is nothing like that.
Hakuna.
He said that the prophet said, everywhere you receive the Holy Ghost, there is that emotion.
Amen. Amen. Mahali popote utapokea Roho Mtakatifu pana huo msisimko.
Pana tukio kabisa.
Ya.
Not only that, even the natural baby to be born, he must cry.
Si hivyo tu. Aha, hata mtoto wa kawaida kuzaliwa ni lazima alie.
Ni lazima.
Analia. And if he will never cry, he is dead.
Na akikosa kulia anakufa, ni mfu. Akikosa kulia yeye ni mfu. Hallelujah. Glory.
He must cry.
Lazima alie. Amen.
Even you will cry.
Hata wewe ili umpokee utalia. Utalia.
Hey.
Si hivyo.
Eh?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Even the prophet himself, when he received it
Hata nabii mwenyewe wakati alipokea
in a old store, where the house which was a bar,
kwa nyumba ya kale, ile nyumba iliyokuwa ya kuuziwa pombe, alienda pale akapiga magoti akalilia Mungu, naye Mungu akashuka.
he go there and cry, and God come down. When he come down, he feel peace.
Aliposhuka akasikia amani hajawahi sikia ndani yake, hangekaa pale ndani tena, akasikia atapasuka.
He have never feel it. He could not even stay there anymore. He feel like he will burst. He ran from that house, he entered to his mother.
Akatoka kwa ile chumba akaingia kwa nyumba ya mama yake.
The way he come to enter to the mother, his mother asked, what is wrong with you, Billy?
Vile aliingia kwa nyumba ya mama, mpaka mama akauliza, ni nini kibaya?
The way you come is not normal.
Vile umeingia si kawaida,
The way you run, is not normal.
vile unaenda mbio, hapana, ni nini?
What is wrong?
Nini kimefanyika? Amen.
He said, that house, there is something happened there.
Unaona ile nyumba, glory, kuna kituko Sikilizeni, kwa ile nyumba kuna kituko kimetukia.
What?
Haleluya!
Even the mother asked, what?
Mpaka mama akauliza ni nini?
You are saying something happened there. What?
Akasema kuna kituko kimetukia kwa nyumba. Amen.
He didn't have a word to say. He said, something there.
Akamwambia kuna kituko. Hangeeleza ni kituko gani, lakini akasema kuna kituko.
Mother asked, what?
Mama anamuuliza ni nini?
There.
Pale kuna kituko.
Something happened.
Amen. Haleluya.
Even the mother think he was already been bitten by snake.
Mama akafikiria ameumwa na nyoka.
Mommy, something.
We, mama huelewi, kituko kimetukia pale ndani. Glory.
Then he see mother don't understand.
Akaona mama haelewi tena, akachomoka kwa nyumba kama mshale.
He come out of the house. Behind the house, there is a railway line.
Amen. Akaenda nyuma ya nyumba, kunakuwa na njia ya gari ya moshi, ya gari ya moshi.
Ya reli, for train. He go there.
Akaenda kule.
And now he become a train.
Sasa akawa sasa ni gari ya moshi.
In that, even he don't know there is a train fighting.
Hata hajui hiyo ndiyo barabara ya gari ya moshi.
He started there now boxing to release the pressure.
Akaanza kupiga hewa mangumi,
Doing like hallelujah, hallelujah.
kuachilia ile furaha, akisema haleluya Bwana.
That is slowly.
Sasa wacha tuulize, hiyo ni ya kukaa kiti upokee polepole?
Wewe ile hamna.
Now the prophet himself, that is slowly.
Sasa ya nabii iliingia polepole.
Slowly, slowly, slowly. What I know, it enter slowly. Kila mimi najua kinaingia,
Kile najua kinaingia mtu polepole ni ugonjwa wa malaria, kwa sababu haiwezi ingia mara moja.
it is only malaria. That's the only way I know it enters slow. Without you hearing.
Wewe hauwezi kusikia, unakuja kujua uko mgonjwa wakati sasa hata huwezi kuamka,
You will come to know you are sick when you cannot even wake up. But when it enter, you didn't know.
na wakati iliingia hata hukusikia na
Hukujua kama ni malaria.
hukujua ni nini inaingia, hata haukuiona ikiingia.
That is slow.
Hiyo ndio ya polepole,
That's the only thing I know.
hiyo ndio najua ya kuingia polepole, lakini hakuna ingine kama hiyo.
There's nothing slowly.
Hapana, hapana.
Huh? Huh?
Amen.
Where?
Nionyeshe kwa Biblia, nionyeshe.
Hmm? Even God, when he met with Moses, where is slowly?
Aya, wakati Mungu alikutana na Musa, wapi ilikuwa polepole?
When he see it, he fall down.
Kuona tu akaanguka kwa miguu yake.
Like who now?
Sasa unaniambia kama nani kwa Biblia?
Show me one in the Bible who get it slowly.
Unionyeshe tu mmoja yule alipata polepole.
You know, you must show somebody.
Nionyeshe. Lazima umuonyeshe mtu kulingana na maandiko.
Yeah, don't bring things which is not scripture.
Wacha kulete mambo ambayo haiko kwa maandiko. Amen.
Amen.
Now, Paul,
Sasa Paulo
when he was going Damascus, and then he met that pillar of fire, where is slowly?
wakati alikuwa anaenda Damascus akakutana na mwali wa moto. Nionyeshe vile alipokea polepole akiwa amekaa chini.
He followed down.
Ilimpiganisha chini.
And when he's down, he asked, who art thou, Lord?
Akiwa chini anauliza, oh, wewe ni nani? Si polepole.
And And when he fall down, because he sees the pillar of fire, from there, he's a blinded man.
Alipoanguka, kwa sababu aliona mwali wa moto, kutoka hapo anakuwa kipofu.
How is slowly?
Hiyo iliingiaje polepole? Na analia.
He needs somebody to lead him now.
Ilibidi sasa aongozwe na mtu. Amen.
Shika mkono.
Yeah.
Amen.
Huh?
Amen.
Then where is slowly?
Wapi inaingia polepole tena?
Again, again, slowly.
Hiyo ya polepole.
The Bible, slowly where?
Hiyo ya polepole iko wapi kwa Biblia?
The same prophet you believe, he say,
Nabii yule yule unasema unamwamini, anasema aha, lazima ujue saa,
you must know the time. Huh? And the place
wakati, ujue saa na mahali, na mahali hapo ni wapi.
and where.
Tukio lilipofanyika.
Lilipofanyika.
Yes.
Lazima ujue ni wapi.
Ulipokutana na hilo
Ya.
Time, place, yeah.
Saa, mahali na mahali pale. Useme ujue.
Now, slowly,
Hii ya polepole ni ya mahali ngapi?
slowly,
Hii ya polepole.
how can you know the time slowly?
Sasa ya polepole utajuaje wakati umepata polepole hapa, polepole Dodoma, polepole huko?
Slowly, slowly, when you are going on the way,
Ya polepole ukienda barabara.
eh? Slowly.
Ya polepole.
There's still something slowly you can understand.
Ni kitu gani kitaingia polepole utajua kiliingia saa ngapi? Utajua ni saa ngapi? Amen.
Even it is not a dream.
Sikiliza, hata si kuota ndoto.
No.
Hapana, ni kitu halisi. Si ndoto.
kitu halisi kabisa.
Let me show it's not slowly.
Wacha uone kwa maandiko, si polepole, kwa maandiko.
With the scripture. Now, slowly we keep aside as slowly.
Kwanza tuweke hii ya polepole hapa tuulinganishe na hii.
Let's ask the Bible now.
Wacha tuone Biblia vile itasema.
If the Bible is, he show us slowly, then we will agree with them.
Bas, kama Biblia ni ya polepole, tutaamini hiyo ya polepole. Sawa.
Let's slowly. We see slow, slowly.
Wacha tuone hiyo ya polepole hapa. Hiyo ya polepole.
You show me slowly. Where is the slowly?
Unionyeshe hiyo.
Because the Bible, it don't sound that way.
Biblia inasema, haijasema maneno kama hayo.
Now, may God help people.
Sasa Mungu asaidie watu.
Yeah, I don't know. Why you listen to these people?
Mbona mnasikiliza watu wa aina hii?
Eh? Well, listen, those people, those say that
Mbona wale wanasema hivyo?
another time when I will come here,
Wakati nitakuja hapa tena, ninajiomba tu muambie wakuje tuongee.
tell them to come. We meet with them face to face.
Tuongee uso kwa uso, tuone Biblia.
They get somebody who have experience,
Ili kwanza waone mtu amepitia kwa kituko chenyewe ambaye anaweza eleza.
who can explain. Even when I received it, it was not slowly.
Hata wakati nilipokea haikuwa polepole.
No.
Hapana.
It is something to make me even shout.
Ni kitu kinaingia haraka na kinatuma upige mayowe.
Kilinifanya nipige, I shout.
Amen. Nikapiga mayowe.
I praise God.
Nikaanza kumshukuru Mungu.
Even every people quiet.
Kila mtu akanyamaza.
That was slowly.
Sasa kitu kama hicho kinaingia polepole.
And I was filled in the presence of a diplomat,
Na nilijazwa mahali kulikuwa na wasomaji, watu werevu, walimu wa chuo kikuu, watu ambao walikuwa na shahada, hati siwezi hesabu ni ngapi, lakini wamenyamaza.
scholar, people who have a degree of I don't know which and what, but they are quiet. They quiet and watch me.
Walinyamaza wakanitazama,
They see the drama.
wakaona hali hawajaiona.
Even that time there is a white man who was preaching
Mpaka wakati huo kuna mtu mmoja mweupe alikuwa anahubiri kutoka Amerika.
from America. People who see the prophet.
Jamaa mwenyewe alikuwa amemuona nabii,
Even him, he quiet.
hata yeye akanyamaza. Kituko kile aliona kikitendeka, kanyamaza.
Eh? He say, who wants the Holy Ghost, stand up.
Alisema hivi, ule anataka Roho Mtakatifu asimame.
And I was going to that meeting, need the Holy Ghost.
Na mimi nikienda mikutano, hamu yangu ilikuwa nipokee Roho Mtakatifu, nikasimama.
I stand up. And I seek that Holy Ghost 6 years.
Na nilikuwa ninatafuta hiyo Roho Mtakatifu miaka 6. Alafu seme pole pole.
You say what? Slowly, slowly.
Hapana. Hapana.
You see, even my pregnant of spiritual, I take that bath 6.
Angalia, mimba yangu ya kiroho ilinigharimu miaka 6.
Don't joke with that pregnancy.
Usicheze na mimba ya aina hiyo, inakupitishia kwa uchungu. Hebu sikilizeni, mimba ya miaka 6 inakupitishia kwa uchungu.
Eh?
Yes, ni kwa uchungu.
You are waiting bath, you are waiting bath.
Eh?
Waiting bath, waiting bath.
Unagojea mtoto miaka 6 ni uchungu.
Not 9 months.
Si miezi kadhaa, miaka.
Amen.
Hiyo haiwezi polepole.
Greater, and it is painful.
Na ni ya uchungu.
And you don't know when you will give birth.
Na hata hujui utapata huyu mtoto lini.
And it's there making you painful.
Hivyo ni lazima ulilie. Yes. Lazima juu juu utapata lini.
He have make you even don't eat other things.
Amen. Inakutuma mpaka mambo mengine huwezi kuyafanya.
Even he make me to put other clothes in the fire.
Mpaka ikatuma nashika nguo zingine ninachoma.
Don't joke with it. Ah, you are joke.
Alafu nasema inaingia polepole. Wacha mzaha. Hiyo ni mzaha uko nayo.
Try another people.
Tafuta watu wengine.
Eh? It make me even to resign job.
Ilinifanya mimi niwache kazi.
Where? You are joking.
Alafu unasema hapo polepole.
Slowly, slowly, like who?
Hapana. Ni kama nani?
Look other people to deceive.
Tafuta watu wengine wa kudanganya.
But not us.
Amen. Sisi huwezi kutudanganya.
Eh?
Amen.
Hmm?
Amen.
Hmm? You take it, you come with the things of the devil and bring to who?
Yani unaenda unaokota maneno ya shetani alafu unatuletea wewe.
Mambo ya shetani. Look another people.
Watafuta watu wengine.
Eh? Eh?
Hey.
Slowly, slowly.
Ati unapokea polepole ukikaa chini.
Let me leave it that.
Nani anazaa mtoto amekaa chini? Acha kucheza wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe, bana.
Don't even pray.
Ati we, hauombi?
Ata uobi.
We, hapana.
Eh?
Ni uchungu unapitishiwa.
You see this man, he received the Holy Ghost in the presence of me.
Unaona mimi hapa nilipokea Roho Mtakatifu nikiwa mbele ya ndugu. Na si pole pole.
He cry and run out and cry. Slowly, slowly.
Nikulia. Onani?
Even if somebody can receive here, everybody he witness here, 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 here.
Tuulizane. Hata mtu akipokea hapa, watu wote watakuwa washahidi.
If that you are saying,
Amen. Wachana na huo upuzi. Huo ni upuzi.
listen here.
Sikiliza Biblia.
I want to read for you the book of Luke.
Nataka nikusomee Luka.
Something very, very plain.
Jambo lenyewe limewekwa wazi.
Rahisi. Eh? Listen.
Sikiliza.
I want to read that from that 4.
Luka ngapi?
Luke 2. Luke 1.
Luka 1 34.
Luke 1. Yeah. Listen here. That 4. Then said Mary unto the angel, how shall this be, seeing I know not a man?
Amen. Amen. Amen.
Is a Mary an angel
Angalia, ni Maria na malaika na wanaongea.
talking?
Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Luka 1:34.
You know the first was what? It was a greeting.
Unajua kitu cha kwanza ni salamu.
Here, Mary.
Habari Mariamu.
It was not a vision or a dream.
Sikiliza, si ono ama ndoto, ni kitu halisi.
Ah! Here, Mary,
Habari, vile tunasalimiana, habari Mariamu.
you are blessed than all women.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
You have never heard that story to anybody.
Hata hajaisikia maneno kama hayo yakinenwa na mtu mwingine.
And the angel answered and said unto her, the Holy Spirit shall come upon thee.
Amen.
The Holy Spirit shall come upon thee.
Amen. Roho Mtakatifu ndiye atakuja akuvike.
And the power of the highest, the power.
Amen. Na uweza na nguvu.
Do you hear is the power? Is the power of the highest.
Kuna ni nguvu ya Mwenyezi.
It is not the power from earth.
Si nguvu za dunia hii.
It is the power from the highest.
Sikiliza, ni nguvu za Mwenyezi.
Who is the highest? The highest God.
Amen. Ni Mungu Mwenyezi.
And shall overshadow thee.
Amen.
Therefore, also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Amen. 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 Amen.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Amen.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu,
Hicho kitu, hicho kitu, hicho,
Hicho.
mwana wa Mungu.
listen, listen, hicho kitu kitakatifu kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu.
Sikiliza. Hicho na wewe. Amen.
And behold, their cousin Elizabeth hath also conceived a son in her old age.
Amen. In her.
And this is the sixth month with her who was called barren.
Amen.
Ah?
Amen.
Who will explain that? Is the angel.
Ni nani anaeleza maelezo haya?
Did Mary know about it?
Mariamu alijua? Hakujua.
Tena tazama, Jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Amen.
With God, nothing shall be impossible.
Hallelujah. Amen.
Verse 7.
Amen. Amen.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to their word.
Amen.
And the angel departed from her after she believed.
Amen. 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 Amen.
Let it be according to your word.
Hebu sikiliza, wacha itendeke kwangu kulingana na neno lako.
And the angel
Na malaika akatoweka.
departed.
Malaika akatoweka.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
And Mary rose in those days, after he get the message, after he met with the angel. And Mary rose in those days and went into the hill country with haste in a city of Judah. Huh?
Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Like where now we are. This is a hill. You get the message. He said you will climb there to see that the one who have the pregnant of the Holy Ghost.
Amen.
Go there.
Amen. Utaenda kule ng'ambo ile ingine kumuona yule ana hiyo mimba. Amen.
And he entered into the house of Zachariah.
Amen.
And greet Elizabeth.
Amen.
And he greeted the Elizabeth.
Amen.
Akaingia nyumbani mwa Zekaria akamwamkia Elizabeth.
Huh? Akamwamkia ma?
Elizabeth.
And it came to pass that when Elizabeth had the great greeting of Mary, the baby leapt in her womb.
Amen. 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 Amen.
And Elizabeth was filled with the Holy Spirit.
Amen.
Eh? When those words,
Wakati maneno hayo yalinenwa kwake,
greeting of Elizabeth with Mary,
salamu tu za kusalimiana na Mariamu.
Eh?
Amen.
And this child, according to the Bible, listen here.
Na huyu mtoto Kulingana na Biblia, sikiliza hapa.
As Luke chapter 1:17.
Luka 1 mstari wa 17.
Listen what it is saying.
Sikiliza vile inasema.
Listen here.
Sikiliza.
Now this is the prophecy of now of who? Of Zachariah with that angel. I am reading. Let us start paragraph 13.
Tuanze mstari wa 13.
But the angel said unto him, Fear not, Zachariah, for their prayer is heard.
Amen. Amen.
And their wife Elizabeth shall bear a son, and shall call his name John.
Amen. Amen.
And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth.
Amen.
For he shall be greater in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drinking, and he shall be filled with the Holy Spirit even from his mother womb.
Amen.
Huh? He shall be filled with the mother's who that child? Not, he will not be filled when he is born.
Hatajazwa wakati atazaliwa.
He will be filled in his mother's womb.
Atajazwa akiwa tumbo ya mama yake.
Now, when he was filled, listen here.
Alipojazwa.
Now, paragraph 41. And it came to pass when Elizabeth heard the greeting of Mary, the baby leaped in her womb.
Amen. Amen.
Where is Lori?
Haya, hapo ilifanyikaje polepole?
Where is Lori now?
Nionyeshe hapo vile ilifanyika polepole akiwa kwa tumbo.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo.
Kikaruka.
Aha. Aha.
It say, akaru?
Kikaruka.
Akaruka akiwa ndani ya tumbo.
Akaruka.
Wapi polepole?
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
Kuruka ni polepole.
What is to jump?
Amen. Sasa kuruka hiyo ni polepole.
Do you know he jumped even in Elizabeth wonder?
Unajua aliruka mpaka Elizabeth akashangaa.
He jumped in the womb.
Anaruka ndani ya tumbo.
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Boy. The baby received the Holy Ghost and
Amen. Mtoto akajazwa mara moja na akaruka kwa tumbo.
leap. Where is Lord now?
Sasa hiyo ilifanyikaje polepole?
Eh?
Ilifanyikaje polepole?
And that is she was in her mother womb 6.
Na huyo alikuwa ndani ya tumbo ya mama yake miezi 6.
Even he didn't even turn aside like this.
Na huyo hakugeuka hivi hiyo miezi yote.
Then the mother to know that there is something life.
Mama ajue kuna kitu kwa tumbo.
Amen.
Wapi polepole?
Let the Holy Ghost come.
Wacha Roho Mtakatifu aje.
Not even to turn.
Wacha kugeuka.
Me, I don't know. He jump when he stay like this.
Sijui kama aliruka akikaa hivi.
Because if we jump, we jump with the feet.
Kama ni kuruka aliruka na miguu yake. Amen.
How can you jump without, if either he jump with the head,
Kama aliruka na kichwa, sijui.
but he jumped. He jumped.
Lakini aliruka, ni Biblia imesema.
Where is Lord now?
Hapa wapi inasema akajazwa akiwa kwa tumbo amenyamaza? Imesema akaruka. Amen.
He left.
Akaruka kwa tumbo.
Not slowly.
Si ati akajazwa na amelala kwa tumbo, hapana, akaruka.
What?
Amen.
And even Elizabeth was filled.
Na hata Elizabeth naye akajazwa. Amen.
He was happy.
Naye akafurahi.
Elizabeth was happy because the baby,
Alikuwa na furaha sana
he was happy because the child.
sana mtoto.
Huh?
Amen.
And Elizabeth was filled with the Holy Ghost.
Amen.
Now, in one time,
Wakati mmoja
who is in inside, he was filled and laughed.
yule aliyekuwa ndani akajazwa. Haleluya, na akaruka.
And again, Mary, Elizabeth, even him was.
Alafu na yeye Elizabeth, haleluya, naye akajazwa.
So you just see now that jumping.
Glory. Sasa angalia kituko chenyewe sasa pale.
Hallelujah.
Amen.
Elizabeth jumped for himself, and the baby jumped for himself.
Elizabeth anaruka kwa sababu yake mwenyewe, naye mtoto anaruka kwa sababu yake mwenyewe. Amen.
Filled with the Holy Ghost.
Wamejazwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Eh?
Amen.
Listen here.
Sikiliza.
And she spoke out with a loud voice and said, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb.
Aha. Amen. Amen.
Who was saying that?
Sasa nani anasema hivi? Ni Elizabeth, si Mariamu,
Elizabeth, not Mary, because of the joy.
kwa sababu ya furaha.
Listen, and she speak out with a loud voice, which is slowly.
Sikiliza. Amen. Sasa utanenaje na hiyo sauti?
Akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Kwa nguvu.
Aha.
ubarikiwe wewe katika wanawake,
Aha.
Abarikiwe nani? Mary.
Sasa angalia.
With a loud voice.
Sauti kubwa, hiyo ni polepole.
That is where is slowly now, you people.
Sasa hiyo nayo ni polepole.
Amina.
Sauti kubwa.
naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Amen.
Eh? And bless the fruit of the womb. And why is this granted to me that the mother of my Lord should come to me?
Amen.
For lo, as soon, hallelujah, as soon the voice of their greeting sound in my main ear, the baby leap in my womb for joy.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Hallelujah!
Amen. Mara moja kusikia hiyo sauti.
Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kiliruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Aha. Aha. Aha.
Kitoto
Kichanga
Kiliruka
kiliruka
kiruka.
kwa tumbo yangu.
kwa furaha
Kwa furaha, kwa tumbo yangu.
kwa tumbo yangu.
Alafu amen.
Mtoto aliruka kwa furaha.
Akaruka kwa furaha.
What is the fruit of the Spirit?
Joy.
Joy. Amen. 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 Amen.
There is nothing like that.
Hakuna kitu cha polepole kwa maandiko. Hakuna.
He jumped.
Aliruka mara moja
And for joy.
kwa furaha.
Eh?
Kwa furaha.
And blessed is she that believeth, for there shall be a performance of those things which are told her from the Lord.
Amen. Amen.
Say another thing.
Amen. Sema kitu kingine sasa.
Eh?
Naye heri
Na imetendeka.
Imetendeka.
asiyesadiki, kwa maana yatatimizwa
Yeah, amen.
I want to show you.
yaliyoambiwa na Bwana.
I want to show you now. That is one.
Hiyo ni moja. Wacha nikuonyeshe nyingine.
That is what?
Hiyo ni moja.
There is no slow.
Hapa hakuna polepole.
Slowly, slowly, there is no slowly.
Hakuna polepole hapa.
Ni tukio.
Chapter 2 of the book of Acts. Eh?
Mitume 2.
There is no slowly.
Hakuna polepole hapa.
Listen here. And when the day of Pentecost, now that is what was spoken by John.
Sikiliza. Na hiyo ni ile ilinenwa na Yoeli
And when the day of Pentecost was fully come, they are all with one accord in one place.
siku ya Pentecost. Sorry. Amen.
And suddenly,
Sasa sikia. Sikia.
suddenly, not slowly, suddenly,
Hapa haisemi polepole, mara moja. Mara moja ghafla.
there come a sound from heaven like a rushing mighty wind, and it filled all the house where they are sitting.
Amen. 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 Amen.
And there appeared unto them cloven tongues as of the fire, and sat upon each of them.
Amen. Amen. Amen.
And they are all filled with the Holy Spirit, and began to speak with other tongues as the Holy Spirit give them utterance.
Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
They start suddenly speak with another tongue, something they don't even have experience.
Wakaanza mara moja ghafla kunena na lugha zingine. Ni kitu ambacho hawakuwa na kituko mbeleni.
They speak with a new tongues.
Wakaongea kwa lugha zingine.
Now that suddenly, where is slowly?
Wapi hapa polepole?
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuweko wote mahali pamoja.
Eh?
Kaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Aha. Amen. Ghafla.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen.
And there are dwelling at Jerusalem Jew, devout men out of every nation under heaven.
Amen.
Now when this was noised,
Sikiliza, sikiliza. Inaleta makelele.
not in the, go, slowly, where is the noise in slowly?
Si polepole. Polepole ukiwa umenyamaza, wapi makelele na umenyamaza?
Noised.
Makelele.
Hallelujah.
Amen.
Noised abroad.
Makelele ikazama mbali.
The multitude come together and are confounded, because every man heard them speak in his own language.
Amen. Amen.
Where is slowly there now?
Haya, hapa iko wapi polepole?
Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano
It is posikiwa where? You know it. It is like here, and those people in the center there, they hear that voice, they come.
Walijazwa hapa, wale watu waliokuwa kule mjini wakasikia sauti wakaja. Amen.
wakashikwa na fadhaa.
Abroad.
Kwa sababu ilienea mbali hiyo sauti.
It makes people to come.
Ikatuma watu, hey, amina. Hiyo si polepole. Inaita watu kutoka mbali.
What about it? Not loudspeaker,
Si kuweka vipasa sauti.
not public address.
Ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na inapeleka sauti kwa wengine.
God in them,
Mungu akiwa ndani yao, Mungu akiwa ndani yao
God in them, He make them to be public address.
akawafanya wawe ndiye vipasa sauti za kujazwa. Amen.
Kupasa sauti.
Glory.
People, they hear far and they come.
Watu wakasikia wakiwa mbali, wakaja.
Where is slowly?
Hapo iko wapi polepole?
And this is what happened the day of Pentecost.
Na hii ndio ilifanyika siku ya Pentecost. Amen.
Are you where is slowly?
Sasa polepole iko wapi?
Na tunarudishwa hapo.
Eh?
Na tunarudishwa hapa.
Na tuarudishwa hapo, slowly itatoka wapi?
Kwa maandiko wapi polepole?
And listen, and they are all amazed and marveled, saying one to another, "Behold, are not all those who speak Galilean?"
Sikiliza. Hata wao wote wakashangaa. Aha. Aha.
Si hao wote wana nani? Wa Galilaya, ni wa Galilaya.
Hey.
And we are hearing them speak our own mother tongue.
Language.
Yeah? Yeah? That's what they say.
Hivyo ndivyo walisema.
Now listen,
Sikiliza.
they say they are already even wonder.
Hata wao wanashangaa.
Hmm?
Amen.
They are, But now listen here in paragraph 14.
14 mstari
No, paragraph 13.
13.
Other mocking said, "Ah, those men are full of new wine."
Hawa watu wamekunywa pombe mpya.
Eh?
Amen.
They are drunk.
Wamekunywa.
Wengine walizihaki wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya.
But Peter standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, "Ye men of Judea and all ye that dwell at Jerusalem, be this known unto you, and hearken to my word.
Amen.
Those are not drunkards, as you suppose.
Hao si walevi.
Seeing it is but the third day, the third hour of the day."
Amen.
Nobody can drink that hour.
Hakuna mtu anaweza kuwa amekunywa pombe hii saa.
That is very early.
Ni mapema sana. Amen.
But now they say they are drunk.
Lakini wanasema wamekunywa mvinyo.
Peter said no.
Hapana.
But this is that which was spoken by the prophet Isaiah, Joel.
Amen. Amen. Amen.
"And it shall come to pass in the last day, say the Lord God, I will pour out my spirit upon all flesh, and your son and your daughter and all shall prophesy, and your young men shall see vision, and your old men shall dream dream."
Amen. Amen. Flesh. Amen.
Eh?
Amen. Amen.
This is what was spoken.
Hii mnaona ni ile ilinenwa.
They are not drunkards the way you think, but they act like drunkards.
Si pombe wamekunywa. Lakini walionekana kama wamekunywa pombe.
Nobody could stand.
Hakuna mtu angesimama.
Huh? But they are speaking with tongues.
Na wanaongea na lugha zingine.
Na huku wamelewa.
And we have seen it. Eh?
Wamelewa.
Zigzag.
Na hiyo ni polepole.
That is slowly.
Hiyo ni polepole, mtu anaenda hivi ni polepole.
Who even naturally, a drunkard mad.
Hata kikawaida mlevi tu akikunywa,
Now, naturally he go and drink.
akunywe mlevi wa kawaida, aende akunywe.
He walking slowly, he walking slowly, or even he noise.
Oh, anatembea kama mzee Kobe, polepole.
Eh?
Hey.
Noise too much.
Ni makelele.
Eh? Even he said, "There is no man rich like me."
Anasema hakuna tajiri kama mimi. Amen.
And he said, even don't speak about me.
Hata usinene kunihusu.
I drink my money.
Mimi nimekunywa pesa zangu. Amen. Amen.
I didn't borrow.
Sikukopa mtu. Amen.
And again, it's very kind. Come and buy for you.
Alafu anakuja kwambia hata yeye kuja ukunywe.
He buy for you.
Amen. Anakununulia. Amen. Yeah. Anauliza kwa nini hamkunywi? Uzia hawa.
Why you are not doing it?
Bwana uzia hawa.
Sell it. Give it. Sell, sell, sell.
Bea.
Rich.
Hiyo ni polepole hiyo.
Now that is slowly.
Ah ah.
The way natural wine it can work to your body, the same the spiritual wine it work in you.
Hapana. Aha. Glory. Ile ile njia pombe ya kawaida inafanya mwili wako, hivyo hivyo ukikunywa ya kiroho ndivyo inafanya wewe.
Hivyo hivyo.
Amen.
Amen.
To make you even act funny.
Glory. Hata utafanya mambo ambayo watu wanashangaa.
Yeah.
Amen. Amen. Hakuna polepole.
Huh?
Ah ah. Ah ah.
There is another sister in our church.
Hapana.
He's very quiet. He's not talkative.
Kuna dada kwa kanisani mnyamavu, haongei,
He's a few words.
ni maneno machache.
But let one day it come.
Aha, Roho Mtakatifu akamshukia,
He screamed in the whole church.
kapiga sauti kanisa yote.
You wonder, is it the one I know?
Yeah. Huyu ni yule tunakaaga na yeye hapa, tunajua huyu.
Ni yule tunajua ama? And God filled him after we finish the meeting.
Na Mungu alimjaza wakati tu tumemaliza mkutano,
He make all the people go back again to see
akawasukuma watu wote tena warudi ndani, hey, kuona ni nani Nani huyo?
Who is crying and who is screaming?
Nani huyo amepiga hiyo nduru? Na hiyo ni polepole.
And you are saying there is slowly. Where?
Na unasema ati unapokea polepole.
Show us with the scripture.
Tuonyeshe kwa maandiko. Amen. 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 Amen.
Show me another one.
Nionyeshe mwingine wa polepole kama wewe vile ulipokea.
Like you. It is slowly, slowly, slowly.
Tisilole, unakaa kwa kiti anaingia polepole. Kesho jioni unaenda kwa ndugu fulani anaingia polepole. Wewe wacha hiyo.
Ni malaria hiyo.
Wacha hiyo.
Hiyo ni malaria hiyo inayoingia polepole.
Hana. No. Pana. Ti polepole.
Slowly, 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 slowly.
Polepole, polepole. Bana.
Eh? Like who?
Ni nani mmoja wa polepole?
Hmm? Show us.
Tuonyeshe.
Hmm?
Hey, we.
Listen, another one.
Sikiliza mwingine.
In the book of chapter 4, Act.
Mitume 4.
Yeah?
Hey.
Let us read from paragraph 29. And now, Lord, behold their threatening, and grant us their servant, that with all boldness they may speak the word.
Tusome mstari wa 29. Amen. Amen. Amen.
That's what I am doing now.
Na hivyo ndivyo ninafanya sasa.
I am speaking with all boldness.
Nanena kwa ujasiri wote. Amen.
Huh? By strength for thine hand to heal, and that sign and wonder may be done by the name of their holy child. And when they had prayed,
Amen.
wakati walipomaliza when they had prayed, the place was shaken.
Walipo kuomba. Aha, aha.
Mahali walipokuwa wameomba pa, it is shaken.
Pakatingizika. Ikatingizika.
Eh?
Amen.
Because God now, he make that place like earthquake.
Amen. Kwa sababu Mungu alifanya mahali pale kama kumepitia radi.
It is shaken where they are assembled together.
Amen. Amen.
And they are all filled with the Holy Ghost, Holy Spirit.
Glory. Amen.
And they spoke the word of God with boldness.
With. Amen. Amen.
Shaking.
Mahali panatingizika.
God shake the place.
Mungu akatingiza mahali pale.
And after he shake.
Amen.
Huh?
Amen.
Higher, that is how many now?
Okay.
Witness.
Hawa ni mashahidi wangapi?
Huh?
Watatu.
Three?
Watatu.
Three.
Yeah.
Let's go to another one.
Wacha twende kwa ingine.
Then you say, now,
Alafu ukuje utuambie.
you tell me another one now, because you are the one.
Utuonyeshe. Wewe ndiye unasema ni polepole, ukuje utuonyeshe.
We are reading now chapter 10,
Tunasoma 10
paragraph 44.
mstari wa 44.
I hope Peter yet speak those words.
Amen.
The Holy Spirit fell on all of them who heard the word.
Amen.
And they are all, and they are of believed, are astonished, as many as come with Peter, because on the Gentile also was poured out the gift of the Holy Spirit.
Amen. Holy Ghost. Amen.
For they heard them speak with tongues and magnify God.
Tongues.
Then answer Peter.
Amen. Amen.
Where is Sirore now?
Magnify. Wapi polepole hapa?
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote
Magnify.
Akawashukia.
waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini
Hey. Akawashukia not polepole.
wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu.
Waliwasikia.
Amen.
Ndipo Petro akajibu,
They heard them speaking with the witness in the Bible.
Kwa sababu ina mashahidi kwa Biblia.
For that slowly, I don't see the witness in the Bible.
Hiyo ya polepole sioni shahidi yeyote kwa Biblia.
I want as somebody else, because what God has done, it will be for
Nataka kama mtu mwingine, kwa sababu kile Mungu alifanya hiyo ndiyo ya milele. Amen.
ndicho anaendelea kufanya.
Glory.
Na anaendelea kufanya.
Aliwahi kukifanya, ndicho anaendelea kufanya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
You see, if they come about the argument of the Bible,
Wakikuja sasa kubishana na Biblia
they will run.
watapotea.
Because we know what we are talking about.
Kwa sababu mambo haya tunajua vile tunayoyasema.
Eh?
Amen.
He said everywhere people they are filled with the Holy Ghost, there must be emotion.
Aha, mahali popote watu wanajazwa na Roho Mtakatifu kuna msisimko.
That's a prophet. Kuna msimuko there.
Yeah, kunao.
Yeah.
Kwa sababu ni nguvu.
It's a power.
Yeah, ni nguvu.
It will make people now even noisy.
Lazima. Yeah, lazima ni nguvu.
It is not something slowly.
Si kitu kinapokelewa polepole kama nani.
Like you.
Ukiwa umekaa kwa kiti, hapana.
Or you are sleeping, you wake up.
Ati umelala unaamka,
You wake up, then you realize already I have received it when I was sleeping.
alafu unaamka ati unatambua aliingia polepole ukiwa umelala we. Hapana, hapana.
Even when God wants to fill you,
Hata wakati Mungu anataka kukujaza, hata kama ulikuwa umelala, kwanza anakuamsha, alafu unaenda kwa maombi.
even if you are sleeping, He will make you wake up. And you got to pray. In a few minutes, something happening.
Kwa dakika chache jambo linatendeka. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Not slowly. Leave those people, they are deceiving you.
Hakuna ya polepole. Hao watu wanawadanganya
Let me read for you another message, because he come to restore back.
kwa sababu Mungu anakuja kurudisha.
I want to read for you another message called God has a provided way for 1962.
Amen. Mungu ana njia ile aliyoitoa wa mwaka wa 62.
Njia Mungu aliyoiandaa.
Iandaa.
Yeah.
Amen.
Huh? Now I want to read paragraph 59.
Nisome mstari wa 59 kwa sababu atarudisha.
Because he will restore. Listen, we are a promise a messenger in the last day.
Sikiliza. Tumeahidiwa mjumbe siku ya mwisho.
I will send you Elijah the prophet.
Nitawatumia Elijah yule nabii.
That is a messenger.
Huyo ni mjumbe.
We are a promise a messenger in the last day.
Tumeahidiwa mjumbe wa siku za mwisho.
Malachi 4 said that that would restore
Malaki akasema hivi kwamba huyo ndiye atarudisha
the faith of the children back to the fathers.
imani ya watoto ielekee baba zao.
The Pentecostal children,
Watoto wa Kipentekoste
now that is getting away from it, walioiondokea, will bring to the original message of the original Pentecostal hallelujah.
sasa wanaiondokea, walioiondokea. Amen. Atawalete kwa ujumbe halisi na Kipentekoste halisi.
I feel religious.
Oh, najihisi sasa wa kidini.
Amen, amen, amen.
Na anasema amina, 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 nitarudisha glory.
I will restore. God has a provided way today.
Mungu ana njia ile ameiandaa leo.
It is a restored Pentecostal.
Ni kurudisha hali ile ile ya Kipentekoste.
Back to the same thing.
Tunarudi kwa jambo lile lile, ishara zile zile, ujumbe ule ule.
The same sign, the same message. Amen. There you are.
Hapo ndipo tuko sasa.
What I am saying, God provide a way, walking in God provided way.
Kila nasema Mungu ameiandaa njia na wewe utembee kwa hiyo njia ameiandaa.
He has provided us a messenger.
Hata ametuletea mjumbe, ametuandalia mjumbe, Roho Mtakatifu
Ametuandalia mtu. The Holy Spirit. He is provide us a word.
ametutolea neno.
And if any spirit speak contrary
Aha, na roho yoyote ikinena kinyume ya hiyo
to the word, it cannot be the Holy Ghost.
kwa neno la Mungu, hiyo si Roho Mtakatifu.
If you hear like that one,
Ukisikia kama hiyo inanena hivyo, inasema unapokea polepole, hiyo roho
slowly, that spirit, it have never come from God.
hiyo haijatoka kwa Mungu. Amen. Amen. Amen.
It have never come from God.
Hiyo haijatoka kwa Mungu.
And that is say we receive it slowly, it have never come to God.
Na hiyo inasema watu wanapokea polepole, haijatoka kwa Mungu.
Eh?
Amen.
Contrary to the word, it cannot be the Holy Spirit.
Kwa sababu iko kinyume na neno la Mungu.
Because the Holy Ghost wrote the word.
Haijatoka kwa Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye aliandika neno.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Mwanzo kulikuwako neno. Neno lilikuwa na Mungu. Neno lilikuwa Mungu. Neno likajiumbia mwili likakaa pamoja nasi.
The word of God is sharper than a two-edged sword.
Neno la Mungu ni likali likatao kuwili.
Cut all the wild flesh of you.
Linakata ulimwengu wote wako, ulimwengu wako wote.
Anakata ulimwengu wote wa kimwili, anautoa kwako.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
And it is a discerner of the thought and intent of the heart.
Na yeye ni mpambanuzi wa mioyo na roho na haleluya, nitarudisha asemavyo Bwana.
I will restore, say the Lord. Amen. A way, a highway, and a way, and it shall be called the way of holiness.
Amen. Angalia, kuna njia na itaitwa njia ya utakatifu.
The unclean shall not walk in it.
Amen. Wasio wasafi hawatatembea kwa hiyo njia.
Hallelujah. It is called the holiness, a way of holiness.
Amen. Kwa sababu njia ya utakatifu, na Yesu ni mtakatifu, na hiyo njia ni ya watakatifu peke yao.
And Jesus is holy. And that is the way it is only for the holiness. Unclean.
Hizo pepo chafu
They will not pass in that way.
hawatapitia kwa hiyo njia. Amen. Amen.
Are you getting it?
Unaelewa?
What we need today, it is not more organization, no membership,
Kile tunachohitaji leo si dini tu. Hatutaki kupewa kadi ya kanisa.
but we need a church cleaning from the pulpit to the jointer, a good old-fashioned Saint Paul revival, and the Bible, Holy Ghost, and the people back walking in God provided way.
Tunahitaji kanisa limeoshwa kutoka madhabahu mpaka kule chini. Amen. Revival ile ya kale na Roho Mtakatifu na Biblia, na watu watembee kwa ile njia Mungu aliyotutolea.
Amen. God has a provided way.
Amen. Mungu ana njia ile aliyotutolea.
Let walk in it.
Wacheni tutembee kwa hiyo njia.
God promised.
Amen. Mungu aliahidi.
He was here on earth.
Alikuwa hapa kwa dunia, aliahidi kazi zile natenda pia na nyinyi mtazitenda.
He promised, the work that I do, shall you do also. Jesus promised before, as it was in the days of Sodom, so shall it be the coming of the Son of Man.
Yesu aliahidi kimbele, kama vile kulikuwa siku za hivyo ndivyo itakuwa siku ya kuja kwa mwana wa Adamu. Amen. Amen.
Tell me another thing.
Haleluya. Tuambie kitu kingine. Amen.
What is wrong with the people?
Oh, kuna kasoro gani na watu?
It has already something. We are in something provided.
Tuko ndani ya kitu ambacho kilitolewa.
We are in something already been spoken in by God in the scripture.
Tuko ndani ya kitu ambacho ni Mungu alikinena na kimenakiliwa kwa Biblia.
Huh?
Amen.
When Abraham became pregnated to bear a son, which is Isaac,
Wakati Ibrahimu alipata hiyo mimba ili apate huyo mtoto kijana Isaka, alikaa na hiyo tumbo miaka 25.
he stayed with that pregnancy 25 years.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Me, I don't know. I don't care how you stay with that.
Mimi sijali utakaa nayo.
If it is the true pregnancy of Jesus Christ, I am guarantee you that child will be born.
Kama ni tumbo umepachikwa na Yesu Kristo, haleluya, huyo mtoto atazaliwa.
He will be born, listen, regardless of circumstance.
Oh, haijalishi miaka, haijalishi hali na miaka. Amen.
Don't you worry.
Wacha usijali, uko na hiyo mimba.
You have it. One thing, be sure you are already pregnated.
Kitu moja kwanza, uwe na uhakika, ujue umepachikwa mimba na Yesu Kristo.
Hiyo itazaliwa hata kama ni miaka 25.
Hiyo lazima, haijalishi miaka. Glory,
You will give birth one day.
lazima utazaliwa.
And that womb in you, in your heart.
La hiyo tumbo ndani yako, ndani mpaka upige magoti chini.
Not only that, it will never make you rest.
Si hivyo tu, haitakuruhusu hakugojea siku ya pili.
That day, he climbed the mountain.
Alianza safari saa hiyo hiyo, akapanda milima. Oh, glory!
By that revival, by that emotion,
Amen. Hallelujah. Kwa hiyo miasho
he make him now to go. And this womb, it was literally in her womb,
Amen. Na hii tumbo ilikuwa ni tumbo ya kawaida, ilikuwa ndani ya tumbo yake, mwili wake, si kwa moyo.
not heart. It make her now like that to go to run, to go to deliver the message to Elizabeth.
Ikamfanya hapana, hawezi pumzika, akaanza safari. Amen. Akaenda kupasha habari ya Elizabeth, kwa sababu huyo huyo malaika alikutana na Mariamu akamwambia, hata binamu yako
Because the same angel meet my Mary. He said, even your cousin, she has already received it.
ana hiyo tumbo, ana miezi.
And now is 6 months.
Huyu mtoto
Baby in Elizabeth must receive the Holy Ghost.
akiwa ndani ya tumbo ya Elizabeth. Amen. Lazima apokee Roho Mtakatifu.
And
Naye Mariamu.
Mary he didn't get from man.
Amen. Na Mariamu hakupata kutoka kwa mwanadamu, mwanaume, lakini Elizabeth yake alipata kwa Zakaria, na kuna ahadi kwa huyo mtoto.
No. But Elizabeth, he get it from Zachariah. And there is a promise to that baby. There is a promise with God for that baby.
Amen.
He will receive the Holy Ghost in
Kuna ahadi kutoka kwa Mungu kwa sababu ya huyu mtoto.
Amen. Amen.
What you are supposed to do, it is only to embrace the word
Kile unapaswa ufanye, amen, ni kukumbatia hilo neno.
in your heart. When you embrace it, it will enter and quicken the seed of the word which is in you.
Ulikumbatie ndani ya moyo wako. Ukilikumbatia ndani ya moyo litaingia na litahuisha hiyo mbegu, ni neno lililo ndani yako, na alafu litachipuka, itaruka.
And it will jump. Itaruka.
Amen. Glory. Amen.
Hallelujah. It is very simple. It is not something complicated.
Ni mambo rahisi, si mambo imefunganishwa, hapana, imewekwa wazi.
No, it is very simple. You receive it anyhow.
Utapokea kwa njia yoyote. Amen.
God has already provided a way for you to receive it.
Mungu ametengeneza njia yako ya kupokea.
It is simple like that.
Ni rahisi hivyo.
You people believe it.
Oh, watu aminini. Amen.
He is here.
Ako hapa. Glory.
He's not in heaven.
Hayuko mbinguni.
He's within us.
Yuko miongoni mwetu.
He's looking who is willing and who is ready.
Anatazama ni nani anataka Roho Mtakatifu na ni nani ako tayari.
And the one who is ready, he can receive it.
Amen. Na yule ako tayari atapokea.
It is you.
Ni wewe sasa.
It is your gift.
Haleluya.
And you are called by God for that.
Kipawa chako. Na Mungu alikuita kwa kusudi hilo.
And he never changes.
Na hajawahi badilika, ni yeye jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever. It is yours.
Ni yako.
Don't doubt it.
Usiitilie shaka. Amen.
It is ever present.
Iko kila wakati.
Ever present.
Roho Mtakatifu ako kila wakati.
Amen.
Amen.
Let me quote for you another message called The Harvest Time.
Aha, ujumbe uitwao wakati wa mavuno, saa ya mavuno,
Paragraph 131. Now see, there is a different age that God prophesied from the beginning.
131. Sasa angalia, kuna utofauti wa kile Mungu alitabiri kutoka mwanzo.
Huh? Kuna tofauti ya kila kizazi ambacho Mungu
Yeah. Tabiri.
alitabiri kutoka mwanzo,
Amen. Amen.
which would take place all down.
Ambayo ingetukia wakati wote.
That is the reason I could tell you the end from the beginning.
Hiyo ndio sababu ningewaambia mwanzo hadi mwisho.
Is because he knew all things.
Ni kwa sababu anajua yote na aliumba vyote kupitia Yesu Kristo, na yeye,
He made all things by Jesus Christ. And for him, and for his own pleasure.
na kwa sababu ya mapenzi yake.
Notice closely now, kwa makini.
Angalia sasa na uwe kwa makini.
Don't miss this.
Hii usipoteze hii.
Don't miss it.
Usikose kuelewa hii.
Are you getting it?
Sikiliza.
What if Moses would have come to bring Noah message?
Kama Musa angelete ujumbe wa Nuhu,
It wouldn't have worked, couldn't, no.
hiyo haingesaidia na haingefanya kazi, haingefua dafu, haingefanya kazi.
Haingesaidia hata wala haingefanya kazi. What if Jesus would have come to bring Moses' message?
Kama Yesu angeleta ujumbe wa Musa, haingefanya kazi.
It wouldn't have worked. What if we come trying to bring Methodist message,
Kama tungekuja tulete ujumbe wa Kimethodisti, ujumbe wa Kibaptisti
Baptist message, or a Pentecostal message?
ama ujumbe wa Kipentekoste, oh, haiwezi fanya kazi.
It wouldn't work. They are all right in their age.
Wako sawa kwa katika kizazi chao.
That age is gone.
Kizazi hicho kimepita.
It's gone.
Hicho kizazi kimepita na wako.
And they are all right. We got to find out what the scripture say for today.
Amen. Lazima tuangalie ndani ya maandiko inasema nini kuhusu leo.
Ni lazima tuangalie ni nini maandiko inasemaje.
Siku ya leo.
That what man is to live by this day.
Na mtu anafaa kuishi na ile ya wakati wa leo, siku ya leo.
We must live with our message today.
Lazima tuishi na ujumbe wa siku ya leo wetu.
Our word of this day, which was written in the scripture.
Neno lile limeandikwa ndani ya maandiko kwetu siku ya leo.
I will restore.
Ni Mungu akisema nitarudisha na nitawatumia Elijah nabii.
I will send you Elijah I will bring back the baptism of the Holy Ghost.
Haleluya! Nitarudisha ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I will bring the same blessing of the Pentecost, which I pour again, I will pour again.
Amen. Nitaleta baraka zile zile za siku ya Pentecost ambazo ni mimi nilimwaga. Amen. Nitazimwaga tena. Glory.
So he must bring again pure word,
Sasa lazima kwanza alete neno safi.
neno safi, To bring us in that condition.
Amen. Ili hilo neno liturudishe kwa ile hali.
And the word of God all the time come by the prophet.
Na neno la Mungu kila wakati linakuja kutoka kwa nabii.
Yeah. That's why we have, and by him, it is God now restoring us back.
Amen. Kweli. Na kwa yeye ni Mungu akiturudisha mwanzo, si nabii.
Not prophet. It is God say, I will restore.
Amen. Ni Mungu akasema ni mimi nitarudisha.
By this prophet is God restoring us back.
Kupitia huyu nabii ni Mungu akiturudisha pale mwanzo. Amen.
He come to restore what he does before.
Amen. Na anakuja kurudisha kile alifanya.
Are you getting it, brother?
Unaelewa sasa?
Don't live in another age.
Wacha kuishi kwa kizazi kingine.
Live your age, which what God is doing.
Ishi kwa kizazi chako ambacho Mungu kuna mambo anatenda.
And you be serious.
Na uwe na kicho.
This is not something to compromise.
Hii si kitu ya kwenda kupatana na watu.
If you see your family don't want it,
Kama jamii yako haitaki,
it is for you.
ni yako peke yako.
Leave them.
Wachana na wao. Amen.
Even when you are born, they are not there.
Hata wakati ulizaliwa hawakuwa pale. Wachana na wao. Amen.
You come to meet with the people where already, even they don't know why you are born.
Wewe ulikuja kukutana na watu. Hata hawajui na wao.
Even you don't. Be like Enoch.
Kuwa kama Enoko.
They don't want.
Glory.
I want it.
Hawataki. Mimi naitaka. Amen. Amen.
They don't want God. They want matoke. Buy them matoke.
Aya. Wakisema hawataki Mungu, wanataka kukula matoke na kukula cha wanunulie wakule kabisa.
Eat and you go where you are called.
Wacha wakule alafu waende nyumbani.
Na wewe uende kule umeitwa.
Na wewe unajua umeitiwa nini? Basi.
If they don't want to pray, pray.
Kama hawataki kuomba, wewe omba. Wachana wao. Amen.
Like you hear Sister Shakira say, this man even he cannot call me to pray.
Si unaona hata dada alisema,
Yes, that man he done well.
huyu jamaa, huyu mume wangu hawezi niita tuende tukaombe. Huyo mume wake alifanya vizuri kwa sababu maombi ni yake mwenyewe. Kajazwa. Amen. Amen.
Yeah, that is the way God does things.
Kwa sababu ni njia ya Mungu anafanya kazi.
It is better we believe and we take it the way God has bring it to us.
Ni bora tuamini. Tuchukue hili neno vile Mungu ametukabidhi.
Kama vile Mungu ametuletea.
Amen.
Are you getting it?
Unaelewa?
Let me quote the message I quote for you yesterday.
Ujumbe nilikunukulia jana.
Doors in door.
Mlango kwa lango kwa mlango.
Kwa mlango, kwa lango.
Amen.
That is for 1965.
Lango ndani ya mlango.
Yeah.
Kwa mwaka wa
65.
65.
I read it for you yesterday.
Amen.
I want to repeat it.
Nilikusomea jana, nirudie.
Then you get it.
Uelewe. Amen.
Then you get it. Because I want you get it and clear and well.
Uelewe hii. Nataka uelewe na ufunguke uwe sawa sasa uone mambo haya.
Paragraph 49,
Mstari wa 49 inasema, sasa
it says this. Now, God promised to Noah won't work for us today because we have our message.
sikiliza, kile Mungu aliahidi Nuhu akiwezi fanya kazi kwetu siku ya leo.
God promised to Moses, we couldn't have Moses' message.
Amen. Kile Mungu aliahidi Musa, hiyo haingetusaidia sasa.
Moses couldn't have Noah message.
Musa hangesikia ujumbe wa Nuhu.
We got the message of the hour.
Amen. Tuna ujumbe wa saa hii.
Tuna ujumbe wa saa. We couldn't have had Luther message.
Hatungesikia ujumbe wa Rutha.
We couldn't have Wesley message.
Hatungekuwa na ujumbe wa Rutha.
This is another time.
Huu ni muda mwingine.
God wrote his word to each age.
Mungu aliandika neno lake kwa kila kizazi.
And as that age come along,
Na hicho kizazi kikija,
he sent someone to vindicate that word,
anamtuma mmoja kuthibitisha hilo neno.
to prove that is true.
Ili kulithibitisha, hiyo ndiyo kweli.
And now we see in each age, we see it one then, just like what Jesus said when he was here on earth.
Na tunaona kwa kila kizazi, tunaona kwa kila kizazi. Hivyo ndivyo Yesu alisema wakati alikuwa duniani, akasema,
He said, you build the tomb of the prophet,
nyinyi mnajenga makaburi ya manabii na baba zenyu ndio waliwaweka kwa hizo makaburi.
and your father put them in there. 52. So we find that our message is today the message that we have of come out of Babylon
52. Tunakuja kuona ujumbe wetu ni leo, ujumbe ambao tunao sasa, tokeni kwa Babiloni
and be free and be filled with the Holy Spirit.
na mukue, sikilizeni, muwe huru na mjazwe na Roho Mtakatifu.
You come out of Babylon to do what?
Sikiliza, hautoki ulitoka Babiloni ili ufanye nini?
You come out and be free.
Unakuja kutoka Babiloni ili ujazwe.
Amen. Amen.
And then from there you start trimming your lamp.
Kutoka hapo sasa unawakisha taa yako.
Yeah.
Amen.
And why you are trimming your lamp?
Na mbona unawakisha taa yako?
Behold, the bridegroom cometh.
Tazama, bwana harusi aja.
And when they hear that, they start trimming of their lamp.
Wakati watasikia hiyo, wanaanza kuwakisha taa zao, kutayarisha taa zao.
Wanaanza kutayarisha. It is you now, it is new now to start trimming your lamp.
Ni wewe uanze sasa kutayarisha taa yako, kwa sababu bibi harusi, bwana harusi aja.
Because the bridegroom is, and because you have heard it, it is you now to start now trimming your lamp.
Na kwa sababu umesikia, ni wewe kuitayarisha
Because anytime,
wakati wowote, dakika yoyote, saa yoyote
he can come and take, he can come and pick those who are already.
anaweza kuja na achukue wale tayari wako na roho huyo. Haleluya, amen.
He will come to take those already have it.
Atakuja kuchukua wale wana huyo roho.
And now, brother, you have here now the cry.
Na wewe sasa ndugu, umesikia
Mwaliko, this message is a cry.
mwaliko. Ujumbe huu ni mwaliko.
It is a cry of the bridegroom is coming.
Amen. Ni mwaliko, bwana harusi aja, aja.
Ati bwana harusi ana, when you hear it, it is you now to trim your lamp.
Ukisikia ni wewe haraka sana uanze kutayarisha taa, kwa sababu ghafla anaweza shuka na achukue wale walio na hayo mafuta.
Because any suddenly, he can come and pick and go. I don't know how many time, how many hour or how many, which time.
Hatujui imebakisha dakika ngapi, anaweza kuja dakika yoyote.
He can come any time.
Amen.
That's why in the book of Acts chapter 19,
Mitume ya 19, Paulo anauliza hawa wanafunzi,
Paul, he asked those disciples, have you received the Holy Ghost since?
mlipokea Roho Mtakatifu tangu muamini?
They say, even we have never heard
Wakasema hata hatujaisikia kumhusu.
there is such as that.
Wako wengine hatujaisikia kitu kama hicho.
Kati kama kuna kitu kama hicho.
Kuna kitu kama Roho Mtakatifu.
He asked, which baptism have you been baptized?
Akauliza, na mlibatizwa na ubatizo gani?
Of John.
Wa Yohana.
You are so late.
Nyinyi mmechelewa.
John said, there is somebody come after me who will baptize you with the Holy Ghost and fire.
Yohana mwenyewe alisema kuna mwingine anakuja nyuma yangu ambaye atawabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Angalieni, mumechelewa.
You are it.
Amen.
And then they are baptized again.
Alafu wakabatizwa tena.
And he prayed for them and they received the Holy Ghost.
Amen. Akawaombea wakapokea Roho Mtakatifu.
Eh?
Amen.
Are you getting it? It is not when you be.
Unaelewa? Si wakati umeamini unapokea saa hiyo.
The Bible says, have you received the Holy Ghost since you believe?
Biblia inauliza vizuri, je, mlipokea tangu muliamini? Haleluya.
Not when you believe.
Si wakati uliamini ati ukapokea, hapana.
No. Leave those doctrine.
Wachana na hayo mafundisho. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Let me read for you in the book of Ephesians.
Nikusomee Waefeso
In quickly.
haraka.
Eh? Then I let you now go to the...
Niwaachilie mwende kwa chakula cha mchana.
Eh? Eh?
Niwaachilie mwende kwa chakula cha mchana.
You go to the food. Sometimes you feel like you have less of
Najua mnajihisi kama wembe ziko kwa tumbo zikikatakata.
cutting. You cannot listen to the word because now.
Sasa watu wana njaa kusikiza neno.
Eh?
Patience.
You know me, I am a man eating very little.
Mimi hukula kidogo tu.
I have already squeezed my stomach. I have already adjusted.
Tumbo yangu nimeiweka laini, naifinya hivi, naifinya, naiendesha mimi mwenyewe.
Me, I have never eaten food, then I cannot manage to sleep.
Siwezi. Sijai kula chakula alafu nishindwe kulala.
Like sheep. You know, sheep eat, eat, and when it go to sleep,
Unajua kondoo anakula anakula, akienda kulala badala alale anasema ah, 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 ah.
it's not comfortable.
Hayuko kwa raha kulala, na ni kukula alikula zaidi.
And it is for eating. Eh? Me, all the time, I leave space for vacuum.
Unajua ninawacha mwanya wa hewa, si kukula alafu unakunywa maji mpaka unashindwa kutembea.
Not full, there is nowhere.
Hapana, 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 hapana. Ah, ah. Ah, ah. Eh?
Even if I lay like this, there is nothing I feel like anywhere.
Unajaza. Ninakula chakula ambayo nikilala na tumbo bado nitalala.
Many people, they cannot sleep with their stomach like this.
Lakini wacha watu wakule chakula ati walale na tumbo. Ataanza kusema Hawezi.
They will burst.
Itapasuka. Angalia.
Ask them like this. Even this, it is very hard.
Hata kulala hivi wanalala hivi ili tumbo wainue juu ili isiwafinye.
But this, they can be. Anyhow, I am not to make people laugh, but
Ni sawa tu. Si kufanya watu wacheke, lakini nasema vile kunaendelea kwa watu.
let's go to Ephesians.
Wacha twende kwa Waefeso.
It is not bad to eat. Food is for food. Food is for stomach, and stomach is for food.
Si vibaya kukula.
It's okay.
Chakula ni za tumbo, tumbo ni ya chakula, ni sawa.
Eh? Feel it.
Ni sawa. We ijaze pap.
Eh?
Ndugu anasema zitaangamizwa.
Eh? Even machine cannot manage to digest all.
Unajua unakula nyingi mpaka mashini yako sasa inakwama.
It can choke machine.
Inakwama, mashine haiwezi siaga. Unakuwa na shida. Hata huwezi omba.
Because now you don't have now to repair. You must go buy, look what?
Sasa kwa sababu mashini haiwezi, mashini kwa sababu haiwezi siaga, unaenda kuangalia kazire.
Everest.
Magnesium.
Unaenda kutafuta kazire.
Anyhow, Ephesians chapter 1.
Haya, sawa sawa tu. Waefeso 1 nakusomea haraka haraka.
I am reading for you quickly. Paragraph 13 to 14.
Mstari wa 13 hadi 14.
In whom ye also have trusted,
Amen.
after you heard the word of the truth, eh?
Amen. Amen. Amen.
The gospel of your salvation, in whom also after ye believed,
Amen. That you believe. Amen. Amen.
after ye believed, you are sealed with that Holy Spirit of the promise.
Amen. Amen.
After you believed, not when you believed.
Hallelujah. Amen. Si wakati uliamini, baada yako kuamini. Amen.
After.
Baada yako kuamini.
Soma.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
Wenu mumeshakwisha kumwamini.
Amen. You have already believed him.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
After ye believed, you are sealed with the Holy Spirit of the promise,
Baada yenyu kuamini mkatiwa muhuri na Roho Mtakatifu aliye ahadi.
who is the earnest of your inheritance until the redemption of the purchased possession unto the place of his glory.
Amen. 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 Amen.
It is not when you believe.
Si wakati umeamini, ni baada yako kuamini.
It is after you believe. You are sealed.
Hapo ndipo unatiwa muhuri.
What is the seal?
Muhuri ni nini?
It is the Holy Ghost.
Muhuri ni Roho Mtakatifu.
It is the one who comes to seal you because now you have already believed.
Yeye ndiye anakuja kupiga muhuri kwa sababu umeamini.
Have faith. Boom, boom, boom. There is nothing sealed when it is already you buy it.
Haleluya! Hakuna kitu kinapigwa muhuri wakati tu umenunua. Hapana.
You seal it when already you have checked it.
Unakipiga muhuri, unakikagua kwanza,
Yeah. Even the letter.
hata barua yenyewe wakati unaipeleka mahali hauwezi kupeleka kwenda
When you take somewhere, he cannot take it to the letter. He must look it.
unarudia tena, unarudia, unarudia, ule anapiga muhuri anarudia, anarudia, anaona oh, hapa iko sawa, hapa iko sawa, alifanya vile inastahili, alifanya vile inastahili, alafu anapiga muhuri.
He must look at who will stamp. He must check it. He sees okay, okay, you have done everything okay, it's okay.
Amen.
Even you cannot, everybody bring letter and then you
Ati wewe kwa ofisi ati kila mtu akilete barua unasema okay, analeta sawa.
can stamp for criminal.
We utaweza kupiga muhuri ya mkora alafu atume ufungwe.
You check.
Unatazama hata Roho Mtakatifu
Even the Holy Ghost, he must do investigation of our life.
lazima, amen, lazima achunguze maisha yetu tunaendeleaje.
Slowly, slowly, slowly.
Anachunguza maisha yako, maisha yako
That's where even
mpaka gari.
car, it must be taken to get now.
Hata gari lazima ipelekwe kwa ukaguzi, lazima iende kwa ukaguzi, lazima waikague waone sawa, ili ipewe barua ya barabara.
Inspection, it must go inspection, and they must inspect it. They see it is now okay to be on the road. If it is not okay,
Kama si sawa, wanakuambia rudi kwa garage, enda kwanza uweke hii.
go and replace this.
Uende utengeneze hii.
And you cannot bribe God.
Na Mungu huwezi kumhonga.
He check your life.
Hauwezi honga Mungu, anaangalia maisha yako, anaangalia.
You see, this is okay.
Anaona hiyo iko sawa.
This is very loose.
Ah, hii imeregea.
This go back to garage.
Enda garage kwanza ikazwe.
Then he bring you back here.
Anakurudisha kwa hapa ndipo
This is a garage.
Amen.
garage sasa. Hapa ndipo inakaziwa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the garage.
This is where it will be tight. It will be
Hapa ndipo
Amen.
tightened.
inakaziwa, inakazwa.
Okay. It will be tightened. Then you go there. Where you again loose, go.
Inakazwa, anaenda anakagua, anaona hapa imeregea, rudi tena ikazwe.
Amen. Amina.
Anakuja anakaza mpaka aone
Until he see it.
Amen.
kila kitu kiko sawa, anapiga muhuri.
Amen.
And the Holy Ghost is a seal.
Haleluya. Na Roho Mtakatifu ni muhuri.
Amen.
Ephesians 4 paragraph that. Grieve not the Holy Spirit who you are sealed by.
Waefeso 4:30. Amen. Msihuzunishe Roho Mtakatifu ambaye mlitiwa muhuri naye mpaka siku ya ukombozi wenu.
Roho Mtakatifu mliyetiwa muhuri until the day of your is a seal.
Amen. Amen. Yeye ndiye muhuri.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Huh? I think now you get it.
Najua mnaelewa.
Let me now give you that short break and you come quickly.
Na mfanye haraka.
Or we continue.
Ama tuendelee?
You eat once.
Endeni mkule haraka.
Yeah? Yeah? Chakula iko. Ama niwache wakule mara moja usiwe na hasara sana. Eh? Eh? Yeah, we will delay sana. To come here, I will close. Or you feel we cannot listen again. Or I have make you now to hunger twice.
Kwanza mule ama tuendelee?
Eh? Nani?
Mnataka tuendelee ama kwanza mkule? Haya, sawa.
Ah, the sister say wakule. Kuleni.
Haya, endeni mkule kitu.
Now and you eat quickly.
Ukule kama mwanajeshi dakika 5. Unarudi haraka.
We can stand up.
Tusimameni.
We don't want to
Hatutaki kupoteza wakati
keep so people.
ama kuweka watu sana.
Now let us pray.
Acheni tuombe.
Mighty God, creator of heaven and earth.
Bwana Mungu mkuu, muumbaji wa dunia na nchi,
So God, we humble and we surrender.
Bwana tunanyenyekea kwako na tunajisalimisha.
Father, we are under your wings.
Baba, tuko chini ya mabawa yako, hatuna letu la kusema.
Nothing we can say. When we hear you speaking to us,
Tukikusikia ukinena, sisi ni kujisalimisha na kukuambia Bwana,
it is only to surrender and to say, God, I surrender all.
tumejisalimisha kwako
That, Lord, you may take it over.
ili uchukue ushukani.
And we don't need any more this life, because this life is a perishable.
Hatutaki uhai huu tena. Huu uhai wa kawaida ni wa kuisha.
You say, Lord, anything had the beginning and the end.
Ulisema Bwana, chochote kina mwanzo kina mwisho,
God, and it is only you.
na wewe peke yako hauna mwanzo na hauna mwisho.
You don't have the beginning and you don't have the end. So we need you to come in us, Lord.
Tunakuhitaji wewe uje ndani yetu.
When we receive that eternal life, we receive a life that don't have the beginning and don't have the end.
Tukipokea uzima wa milele ndani yetu, tunapokea uhai ambao hauna mwanzo na hauna mwisho, na huyo uhai ni wewe.
And that is you. That's why it's called eternal life.
Ndio sababu unaitwa uzima wa milele.
Any other is not eternal.
Ingine yoyote si milele, hiyo ina mwanzo na ni lazima itaisha.
It had the beginning and it will end. That to say, Father, this life which we have when we come in this world, it had the beginning, because even it had an end.
Hiyo ni kusema Baba, uhai huu tunaupokea tukikuja kwa dunia una mwanzo, hata una mwisho wake.
But God, you come again to speak to us, then that we may have which don't have the beginning,
Lakini Bwana ukaja ukatunenea tena, amen, ili tupate uhai ambao hauna mwanzo na hauna mwisho, na huo uhai ni wewe.
and that is you. Seal us, Lord. We deny this, we deny this complete, and we say we don't want it.
Tujaze na huo uhai. Tumesalimisha huu, tumeusalimisha huu na hata hatuutaki.
We need you, O God.
Tunakuhitaji wewe Bwana.
Help every brother and sister when he kneel down to say, fill me with you.
Saidia kila ndugu, kila dada, wakati watapiga magoti wakisema uwajaze na wewe mwenyewe.
They want to you fill them.
Amen, wajaze.
And that is a promise you promise.
Na hiyo ni ahadi uliahidi, nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili.
I will pour my spirit to all flesh. God, we don't want to listen to those false doctrine that we receive slowly.
Bwana, hatutaki kusikiliza mafundisho ya uongo ati tunapokea Roho Mtakatifu polepole.
The Bible had shown us there is no slowly.
Biblia imetuonyesha hakuna kupokea polepole.
It is a rushing mighty wind.
Ni Upepo uendao kasi ulikuja ukatingiza nyumba,
It shake the house. And it must come again.
na ni lazima uje tena utingize nyumba zetu,
Shake, shake in our house. And everything that is for old, when it is shaken, it will get away.
na kile chote cha kale ikitingiza chote kinaondoka.
Then you, God, and come live in us.
Bwana, njoo ukae ndani, tusaidie Baba.
Help us, Father. We pray and believing, knowing you are the same yesterday, today, and forever.
Tunakuomba tukiamini, tunajua wewe ndiye jana, leo na hata milele.
Father God, bless even those food, those your children, they will be taking.
Bwana yetu, bariki chakula ambao watoto wako watakula,
And the hand that has already prepared, bless it, Lord.
na mikono ile imetengeneza, imetayarisha. Oh Bwana, wabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba.
In the name of the Lord Jesus Christ, in name I pray. Quick, quickly, quickly.
Amen. Haraka haraka.
Haraka, haraka. Nendeni mule.
Amen.